Karibu Ajefarms, mashambayanayotyembea. Katika kipindi cha leo tutaangazia sehemu ya pili ya utunzaji wa shamba la chikichi kibiashara. Katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki tulijifunza utunzaji wa shamba kwa kuchanganya mazao mengine shambani kimkakati na palizi. Je, nitahitaji mbolea kiasi gani katika shamba la chikichi la ukubwa wa ekari moja? Nitumie aina gani ya mbolea? Nyakati gani nzuri za kuweka mbolea? Na je, mbolea hii huwekwa kwa utaratibu gani? Haya ni baadhi ya maswali ambayo nitayajibu katika kipindi hiki. Katika sehemu ya pili ya kipindi hiki tutajadili kwa marefu na mapana kuhusu matumizi ya mbolea za kisasa au za viwandani kwenye shamba la chikichi. Nikukaribishe ukae nami hadi mwisho wa kipindi hiki, na kama ndio mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kujiunga kwenye mafunzo zaidi pamoja na mtandao mkubwa wa wakulima na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejee hapa kujadili kwa kina utunzaji wa shamba la chikichi.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Ajefarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Ajefarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Ajefarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Ajefarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Ajefarms. Wote mnakaribishwa.
Matumizi ya mbolea za viwandani. Chaguo la kwanza kwa mkulima na mazingira ni matumizi ya mbolea za asili kama samadi na mboji, ikiwa zinapatikana kwa wingi na kwa ubora unaotakiwa. Ikiwa hazipatikani kwa wingi na kwa ubora unaotakiwa, basi mkulima hana budi kutumia mbolea za viwandani. Ni vizuri kuchukua tahadhari ya kutosha wakati wa matumizi ya mbolea za viwandani kwa kuzingatia kiasi, namna ya kutumia na wakati wa kuzitumia. Michikichi inahitaji mbolea nyingi ili iweze kustawi vizuri na kuzaa sana. Michikichi inapokuwa michanga huhitaji virutubisho aina ya nitrogen kwa wingi ili iweze kustawi vizuri. Michikichi inapofikia umri wa kuzaa huhitaji virutubisho vya potassium kwa wingi ili iweze kuzaa matunda makubwa mengi na yenye ubora. Mbolea inaweza kuwekwa kwa kusia au kwa njia ya ringi kwa kuzunguka shina. Mbolea iwekwe baada ya kupalilia ili kuzuia mbolea isitumiwe na magugu. Mbolea iwekwe wakati wa mvua za mwanzo na kwa kipindi ambacho mvua si nyingi ili kuzuia mbolea kusombwa na maji. Kiasi cha mbolea kinachohitajika kwa mti wa chikichi kwa mwaka ni kama inavyosomeka kwenye jedwali lifuatalo, ikionyesha kiasi cha mbolea kinachohitajika kwa mmea kwa mwaka kulingana na umri wa mmea. Wakati mwingine utahitajika kupima udongo wako kabla ya kutumia mbolea ili kufahamu kwa kina afya ya udongo wako, uwepo na upungufu wa virutubisho gani na kwa kiasi gani. Sehemu ya tatu ya utunzaji wa shamba la michikichi kibiashara. Upunguzaji wa majani, kwa lugha ya kigeni pruning. Utunzaji wa shamba la michikichi ni pamoja na kupunguza majani makuukuu, yaani pruning kwa lugha ya kigeni. Mti wa mchikichi hauna matawi, badala yake una shina na majani tu. Kwenye ncha kuna kikonyo ambacho ndio huendelea kukua na kutoa majani. Kikonyo hiki hutoa majani kati ya 20 hadi 25 kwa mwaka.
Majani haya ni muhimu sana, kwani chini ya kitako cha kila jani huzaliwa ua moja ambalo likishachavushwa hutoa mkungu. Majani yanapopoteza ukijani wake na kukauka, inashauriwa yapunguzwe, kwani hayana umuhimu katika suala zima la utengenezaji wa chakula. Kupunguza huku kunawezesha shughuli za uvunaji kufanyika kiurahisi. Vilevile kupunguza majani kunafanya chikichi kustawi vizuri, kufukuza wanyama hatarishi kama nyoka na kupunguza uwezekano wa kusambaa kwa moto kama ukitokea. Ni muhimu majani yote yaliyokauka yakatwe na kutolewa. Kumbuka, majani ndiyo hutengeneza chakula cha mmea, hivyo majani ambayo hayajakauka yasipunguzwe. Unapopunguza majani, hakikisha jani linakatwa karibu kabisa na shina ili lisibakie sikio. Ukikata na kubakiza sikio, utasababisha magugu kuota kwenye hayo masikio. Vile vile inaweza kuwa ni sehemu ya kutunza wadudu na vimelea vya magonjwa. Kwa kufikia tamati, tunatambua thamani yako. Tunakuomba like, share na kisha tuandikie maoni yako katika video hii. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kwa heri.